Hello everyone, wasalamu alaikum kwa ndugu zetu Waislamu. I hope you are doing very well. My name is Sultan Rabbit Kenya and I'm so happy and so excited that tumefika this day. By the way, ukiona this day tumefika this level. In fact mwaka karibu inaelekea kuisha and whenever the year inakaribia mwisho, we thank God because ametutoa mbali January up to this level. So today, my guys, I have few concerns by the way. Hata sina story mob leo, nataka tu kuuliza, kwani what is happening in our neighboring pale kwa majirani TZ, what is happening in Bongo bwana? Because I don't understand how like maandamano yao wasee, kwani iko aje? Because Kenyans, unajua you don't have, mi na feel it is not good to copy something when you don't have a full idea of it, because mi na feel hawa wasee majirani zetu they have copied something of which it was a good thing, but the way they have implemented it, I feel it is not in the right way. Because tell me how, if a country is maybe facing some challenges, is having some issues, mnaenda kuandamana, then you burn some fellow things. I'm not so happy of what happened in Tanzania, and I just want to highlight what happened. This is what happened. Tanzania wamekuwa na election za urais. Election zili happen, but most of the Tanzanians were not happy the way that election was handled because they felt like kuna tulikuwa na some issues of which I don't want to go deep inside, but kulikuwa na issues and then wananchi wakafeel like si vyema, si bora kufanya hili jambo lilikuwa limefanyika namna vipi, limefanyika vibaya. Sasa wakahisi namna gani, twende maandamano. Lakini now maandamano is not a bad thing, but how wanaanza tena kuban another businesses za wasanii? Like nimekuwa nafuatilia pale kina Shilole, their businesses. Shilole alikuwa na mkahawa, imekuwa nini? Imekuwa banned, wameshachoma. This guy, huyu msanii anajiita not Bill, I think Billnass, yeah. Is it Billnass or yeah, I think Billnass pia na yeye amechomewa like all artists. Unajua Tanzania, unlike Kenyans, Tanzania wengi wasanii wao walikuwa na support nani? Mama Samia Suluhu. So through songs, internet, nini nini, walikuwa wanamsupport. But now wananchi sasa, vijana wa Tanzania after kuandamana, what they did is that wanaanza kuban those mabiashara zao, wanaanza kuban vitu zao na kuwatishia. So is it true, is it right ama ni mimi na feel like it is not a good thing? Because actually for me I feel like what, that's not the right way. Hadi wameanza kufanya the other artists sasa wameanza kutoa those posters, like walikuwa vitu walikuwa wamepost whatever they had done ku support this huu madhe wametoa. But anyway, already elections are is over na wameshatangaza mshindi that Mama Samia Suluhu is the president. We don't have, mi sina ya kusema, sina kujudge by the way. I just talking about, I'm just expressing my opinion. Sipingi chochote or I don't support, like I'm just speaking out my opinion, and I feel like Tanzanians are our brothers, are our sisters, and sometimes democracy ya huko na huku zinakaa similar, so whenever something happens a bit we are concerned. Nimeona pia some Kenyans wanasema wanaenda pale kuandamana, sijui is it right waende ama tuachie story yao. And then remember that Samia Suluhu there is a time that alikuwa amesema Wakenya, in fact kuna jina alitumia, wakae kwao, waache kupeleka huko rumors, waache kupeleka huko mashida na matatizo. So anyway, mi natakia Watanzania kila laheri kwa uongozi wa mama na pia Kenya. Kenya pia tuko na mambo yetu, tuko na mambo mingi hapa za kufanya, mambo mingi za kudeal. Okay, that has just been my concern. I'm your Sultan, I'm your host Sultan Rabbit Kenya. Remember to subscribe to this YouTube channel for more videos, for more content. Comment, leave us your feedback, maybe what you want on this show. Remember hapa tuko na poetry, tuko na movies, tuko na updates, tuko na like we have everything. This is just an entertainment hub. It is ndasemaje? It is an informational hub. Una get kuwa informed, una get kuwa educated, una get kuwa entertained. Yeah, entertainment is the core or is the main theme or the main thing of this channel. Thank you so much. Bye bye. Till next time.